Ushuru Khalumi na David Elkai Lokero kwa ya mauaji ya mwanariadha raia wa Uganda maarufu Edward Kiplagat Chemweno itasikizwa Machi 7 mbele ya Jaji Reuben Nyakundi kufuatia msongamano wa kesi katika Mahakama Kuu ya Eldoret. Wawili hao walikanusha mashtaka ya kuhusika katika mauaji ya Kiplagat wakati kesi hiyo ilipowasilishwa mbele ya mahakama. Aidha, kusikilizwa kwa ombi la dhamana kutatajwa tena Februari tarehe 15 mwaka huu.
Mshtakiwa wa kwanza Peter Ushuru Khalumi, tarehe 31st December 2023 katika kijiji cha Kimumu, sub-county ya Moiben, Uasin Gishu County, Kenya, nashtakiwa kwa kumuua Edward Kiplagat Chemwono alias Benjamin Kiplagat.
Okay, so the prosecution has filed an affidavit opposing bond. I grant them leave to supply exhibits referred to in the affidavit if necessary, then to do so within 7 days, and serve, of course. The probation department to prepare and present pre-bail reports for relating to the accused persons within 14 days. Mention on the issue of bond on 15th of February 2024. Since this court's diary for criminal case hearings is now in June, I will refer this matter to Court 1 for my brother Judge Nyakundi, who has nearer dates, to hear it on 7th of March 2024. That's the starting point of everything. Without a report, no investigation can take place. So even today, you should have been coming and saying, I made this report and this is your B number, but no action has been taken. And the court kindly now.